Mambo vipi? Karibu mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco utakuwa umefanya poa zaidi. Endelea pia kufurahia maisha ya Data Pesa. Ni mchezo ambao unawapa watu pesa kuanzia shilingi 50,000 na kuendelea. Ukicheza bwana, mambo yanakuwa vizuri kweli kweli. Lakini wacha nikwambie, tuko na Nasra Alfani, lakini kubwa zaidi tunakwenda kutazama CAF Champions League Week kutoka hapa hapa Data Sports. Hakika no bla bla, tunakwenda kutazama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, kwa jinsi ambavyo Nasri yeye anaitazama timu hii ya Simba imejipata na itakwenda kufanya vyema hasa katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Ikumbukwe mchezo wa kwanza walilazimishwa sare ya bao 1-1 tena kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Uchambuzi mzuri kwelikweli wenye viwango utakwenda kuupata kutoka kwake Nasri Khalfani. Habari za wakati huu?
Safi, alhamdulillah.
Ndio, tulitazama nakumbuka kipindi kilichopita Yanga kuelekea kwenye huu mchezo na sasa hivi tunakwenda kuitazama Simba. Lakini nyakati hizi bwana, tunakwenda kutazama dondoo ya hivi vikosi. Je, vimejipata toka AFCON tamatike? Wanaweza kwenda kuonyesha kitu ama kidogo kiwango ama viwango vya hizi timu zimerejea sana nyuma, tofautisha na pale walikoishia. Kwa upande wa mnyama yako maongezeko pale alifanyika dirisha dogo, wamecheza mechi kadha wa kadha, watu wakamwaga maua kweli kweli, ya Simba imejipata, Simba Kobla tali, Simba ya kina Jobe ni noma, Simba ya kina Babacar Sall haijawahi kutokea. Kwa upande wako?
Ah. Mimi kusema kweli bado sijaona huo utofauti.
Ndio.
Kitu ambacho mimi nakiona kwa Simba ni kwamba bado kuna kazi kubwa sana inatakiwa ifanyike kwenye kikosi chao.
Okay.
Bado timu haijawa na mazingira mazuri ya upataji wa ushindi wao. Mfano mzuri tutachukua mechi yao ya mwisho kucheza dhidi ya JKT. Walipata ushindi, lakini ni ushindi ambao uliisha kwa goalkeeper wa Simba Ayub kuwa man of the match.
Ndio.
Sasa kwa klabu kubwa kama ya Simba tena dhidi ya JKT ambayo haikucheza mechi za kimashindano kwa muda mrefu sana, alafu unaambiwa goalkeeper wa Simba ndo kama man of the match, hapo kuna kitu hakipo sawa. Timu inaruhusu mpinzani wake kutengeneza mashambulizi kiurahisi sana. Unaweza kukuta labda kuna wachezaji labda hata wanne wapo eneo la juu, unaweza kumta labda Kibu, Chama, Saido, lakini hakuna pressure yoyote ambayo wanaiweka kwa mpinzani.
Chama Saido.
JKT wakawa wanatoka kirahisi sana. Sasa hao ni JKT. Sasa pigia mahesabu labda club kama ASEC ambayo yenye quality zaidi ya JKT.
Yeah.
Kuna ile moja unaona JKT wanatengeneza mashambulizi, mpira mpaka umefika kwa Ndemla, Ndemla akaunyanyua hivi kwa Najim. Hakuna mchezaji yoyote wa Simba ambaye alikuwa anajaribu kustop ile mpaka akastop Ayub. Kwa hiyo kuna details nyingi sana ndani ya Simba ambazo zinaonekana bado hazijakaa sawa na zinatakiwa zifanyiwe kazi mapema sana.
Okay.
Kama watakuwa hawajazifanyia kazi, manake ambaye wanaenda kucheza naye Ijumaa ni ASEC ambaye quality yake ni kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana akatokea matokeo ya tofauti.
Ndio. Nasri, pia nataka tutazame kwa mwalimu Benchika labda kuelekea kwenye huu mchezo, kwa sababu umesema kikosi chao ukiona unaona bado yani hawajajipata sana kama hivyo watu wanavyozungumza, na ukweli siku zote huwa mchungu. Je, kwa upande wako unadhani mwalimu Benchika atakuwa na kazi hipi hasa kufanya kuikamata ASEC ambayo ni ya moto sana, kwa sababu mashabiki wa Simba pia wanaamini kazi ya kule sio kubwa sana, kwa sababu wao wanataka pointi moja tu.
Mwalimu atakuwa na wajibu wake pamoja na benchi lake la ufundi kuangalia ASEC ni aina gani ya mpira ambao wanacheza, yeye ni system gani ambayo anaweza akawapa wachezaji wake ili waende wakapate njia ya kukabiliana na ASEC. Lakini kwa jinsi ambavyo mazingira yalivyo, ili jukumu inawezekana kwa kiasi kikubwa sana linabaki kwa wachezaji. Mimi sio muumini sana kwamba wa kuamini kwamba labda maelekezo ya mwalimu yana pati yake, lakini sio kwamba kwa 100% ndio ambayo yanasababisha timu iweze kupata ushindi. Kuna ile wachezaji wenyewe kuamua kuifanya ile kazi pale uwanjani, kujituma zaidi uwanjani. Naamini kuna zile basics kabisa, kama mchezaji ukiamua kuzifanya uwanjani, kuna asilimia kubwa sana ya nyinyi kuweza kupata matokeo mazuri.
Okay.
Wakati hamna mpira lazima muwe compact sana, mjilinde vizuri, msimpe mpinzani wenu sababu ya kuweza kuadhibu mara kwa mara. Mkiwa na mpira basi kuweni makini sana, msiupoteze kirahisi.
Pasianeni vizuri sana, tengenezeni mashambulizi kwa maelewano mazuri. Mkiwa hamna mpira jitumeni sana, yani msikubali kuwa abiria uwanjani. Naamini ipo nafasi ya kuweza kupata matokeo kwa kufanya tu zile basics kama wachezaji. Lakini kama wachezaji mkiamua sasa kumwachia jukumu mwalimu, nyinyi uwanjani msijitume vizuri, basi mnakuwa mpo karibu sana na kupoteza michezo mara kwa mara. Kwa hiyo kwa hii mechi ya ASEC mimi kwa kiasi kikubwa sana ile jukumu nawaachia wachezaji.
Okay.
Na uzuri ni kwamba Simba wana experience player wengi sana ambao wanajua katika hatua kama hii nini ambacho kinahitajika kufanyika ili wao kuweza kupata matokeo mazuri.
Ndio.
Kina Mohamed wale, kina Shomari sijui, kina Ngoma, Chama, Saido ni wachezaji ambao washacheza michezo hii mara kwa mara na kuna matokeo mazuri washayapata kwenye hatua kama hizi. Kwa hiyo wanajua moja kwa moja kwamba nini ambacho walikuwa wanakifanya kwenye hatua kama hii na wakawa wanavuna matokeo mazuri, na nini ambacho walikuwa wanakifanya kikawa kinapelekea wao kupata matokeo mabaya. Kwa hiyo mimi hii kazi ya ASEC kwa kiasi kikubwa naiacha kwa wachezaji wa Simba wenyewe.
Ndio, umewataja hapo Simba wana wachezaji wakubwa ambao experience yao inaweza ikawabeba kuelekea kwenye huu mchezo, lakini nyota wote ambao umewataja wale nyota ambao tumewazoea, umemtaja pia hapo Saido Ntibazonkiza, Fabrice Luamba Ngoma, Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Mohamed Hussein Tshabalala na wengine wengi akina Fondoh Che Malone, lakini sijasikia hata sajili mpya ukizitaja, na hizi zimesajiliwa kwa ajili ya kuongeza nguvu hasa kwenye haya mashindano ya kimataifa. Babacar Sarr, Pa Omar Jobe pamoja na Mwamba Kouablan.
Bado hawajaweka impact ya moja kwa moja ndani ya Simba. Hawajapata muda wa kutosha pia. Simuona mechi dhidi ya JKT, Jobe bench, Kouablan bench. Kibu Dennis kacheza kama namba 9 pale. Kwa hiyo bado hakuja na hiyo impact ya moja kwa moja ya kwanza kusema kwamba Simba ana mechi inayofuata basi matumaini yote yawe kwa Jobe na Kouablan. Bado hawajatuonyesha kwamba ni wao wachezaji wa kuweza kuibeba timu kwenye level kubwa kama hii. Bado hawajatuonyesha hata zile 100% zao. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho kwanza wale wale wachezaji ambao wapo na club kwa muda mrefu wanatakiwa kuibeba hii club. Ikitokea labda Kouablan sijui Jobe amefanya kitu, ni imetokea, lakini wapo watu ambao wamekuwa wanaibeba hii Simba kwenye mazingira magumu. Mtu kama Chama muda wote amekuwa ni mtu wa kumtumainia ndani ya Simba. Kwa hiyo kwangu mimi wachezaji wapya kuwapa mzigo mzito sana kwenye hii mechi dhidi ya ASEC kwangu naona bado.
Ndio. Unadhani ni nini hasa hawajatuonyesha uwezo wao umeishia hapa kwa hizi mechi ambazo tumewaona? Mazingira pia huenda anachangia ama bado ile chemistry ya kocha kuwamezesha na wachezaji wenzao ambao wamewakuta haijakaa sawa, lakini uwezo labda uko vizuri uwanjani.
Kudiscuss juu ya uwezo wa wachezaji kwangu mimi siwezi kufanya hivyo kwa kipindi hichi kwa ajili bado hawajapata muda wa kutosha, wameingia kwenye timu ambayo bado hata uchezaji wao pia sio mzuri kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kuna mazingira mengi sana ambayo inawezekana yakawa yanatupa ugumu sisi kuwadiscuss hawa wachezaji kwa huo upana ambao watu wanauhitaji. Kuna mazingira mengi ambayo inawezekana yakawa yanaenda tofauti kwao. Of course kuna zile sifa ambazo unaweza kuziona kama Jobe anaonekana ni mchezaji ambaye anapenda zaidi ku finish chance, sio sana kwamba aji engage labda na timu ambayo itatengeneza mashambulizi yake, hapendi sana. Anapenda tu kutokea kwenye zile moment ambazo zitamfanya yeye kufunga magoli mara kwa mara. Timu ikiwa haina mpira anajituma sana, anaweza kurudi hadi nyuma kuisaidia timu. Lakini bado kuna kile kitu extra kama mchezaji unataka kukiona bado hatujaviona kwao. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni wachezaji wazuri sana ama ni wachezaji wabaya sana, lakini kitu ambacho kimefanyika mpaka hivi sasa bado hawajatuonyesha zile impact zao moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo hata tunavyoidiscuss Simba inabidi tuidiscuss kupitia kwa wale wale wachezaji ambao wamekuwa na Simba kwa muda mrefu.
Swali langu la mwisho kwako, tunakwenda kuiona alama moja Simba wakipata dhidi ya ASEC Mimosas ugenini na waje kumaliza shughuli kwa Benjamin Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Ni ngumu. Unajua matumaini pekee ambayo watu wa Simba wanayo ni kwamba ASEC mazingira yake tayari yeye ni mazuri. Kwa hiyo inawezekana akawa anajua anaweza akafika hatua robo finali hata akipata matokeo ya tofauti na ushindi. Lakini sidhani kama kuna timu ambayo tena ikiwa nyumbani ikasema twendeni tukapoteze huu mchezo kwa ajili sisi mazingira yetu kwenye group tayari ni mazuri. Hakuna mentality hiyo.
Lazima ASEC watataka kwenda pale kuwa represent mashabiki wao vizuri. Wachezaji wataingia pale kuipambania nembo ya klabu yao. Wachezaji watataka kuonyesha vipaji vyao. ASEC ni timu ambayo inauza sana wachezaji. Sasa kwenye nyakati muhimu kama hizi ambapo unategemea kwamba hao wachezaji ndio waonyeshe watu kwamba wao ni wachezaji wakubwa kiasi gani, alafu eti wakauendee huo mchezo ize ize tuende kupoteza, sio kweli. Kwa hiyo ASEC wataenda kutoa game yao 100%, wataenda kuonyesha personality zao kama wachezaji. Kinachobaki ni kwa Simba, wao watakuwa na uwezo wa kukabiliana kiasi gani na ASEC. Tuliwaona kwenye mechi yao walokuja hapa Dar es Salaam. Wana wachezaji ambao technical ni wazuri sana, wana wachezaji ambao physical ni wazuri sana. Kwenye ile mechi ulikuwa unaona kuna muda wachezaji wa ASEC wakiwa na mpira wakiamua kufika kweli kwenye miili ya wachezaji wa Simba, ize kabisa wachezaji wa Simba walikuwa wanatoka njiani wanadondoka saa nyingine. Kwa hiyo haiwezi kuwa game rahisi, itakuwa game tough sana. Lakini kimizani tunajua kwamba hizi ni alama ambazo Simba atazitolea macho zaidi kushinda ASEC. Na kwa ukubwa wa Simba unategemea labda Simba aende akalazimisha kupata hiyo alama moja, japokuwa ndio hivyo, haiwezi kuwa rahisi kwa ajili pia timu yao ya Simba kwa siku za hivi karibuni bado madhaifu ambayo yalikuwa yanawasumbua toka mwanzoni mwa season bado yanaonekana pia yanawasumbua mpaka hivi leo.
Ndio. Bwana, mimi nikushukuru sana Nasir Khalfan.
Shukrani.
Ndio, ni mwamba kweli kweli huyo Nasir Khalfan. Umepata kusikiliza mambo mengi ya kiufundi kweli kweli kutoka kwake, lakini nikwambie tu ya kwamba Nasir Khalfan ni miongoni mwa watu wachache ambao nyeupe nyeupe, nyekundu nyekundu. Yeye anakuambia bwana, kupamba jeneza hakufanya aliyeko ndani mle akaamka. Kwa hiyo cha msingi ni kusema tu ukweli kwamba hiki kimekaa hivi, hiki kimekaa vile. Umepata kusikia mengi kweli kweli, lakini yote kwa yote tusubiri kuiona Simba hii itakapokutana na ASEC Mimosas. Je, moto utawaka na nani atapata ushindi ama nani atapata sare ambayo yenye manufaa Simba? Maana ASEC wao sio shida zao. Mimi ni Tony Cross John, endelea kuenjoy maisha ya Data Pesa, maana kila mtu sasa amehamia huku Data Pesa, anacheza kweli kweli kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Nyuma ya kamera ni Brian James. Kwa heri.